Wow, Triple G Grayson Gerard Gwalala anahamisha upande ule mpira, anamtafuta Emery Nimubona, nyota wa Kiburundi. Mwaga Majalo ndani yale, umetia utosi ule mpira namna gani, umekwenda nje ya lango, umepigwa kona ndani kule, bado wanaokoa vizuri tena. Nimubona kataa uzuri kweli kweli. Emery Nimubona aliachia kombora lile la Kiburundi, unaweza kusema hivyo, fataki ya maana kweli kweli. Shere akapaka mafuta salale.
Yaani mimi naongea na watu wanaojua mpira tu. Sijaongea na wewe hujui. Sijawahi kuongea na mtu asiyejua mpira, sijawahi kwenye maisha yangu. Sijawahi. Mpaka na kufuata maanake wewe mtu. Maana huyu bwana anamwaga maji hatari. Huyu mwana anapiga mitungi hatari. Kwanza kamkaba Morrison, kumkaba Morrison ni mchezo. Morrison mkorofi kweli kweli. Kwanza Morrison ndo mtu pekee ana uwezo wa kumuongopea refa anavyotaka yeye. Kwamba sasa hivi nataka refa apige filimbi ya faulo. Anapata. Sasa hizi nataka refa huyu bwana ampe kadi ya njano sasa hivi. Anapata huyu mtu kadi ya njano. Morrison ana kipaji hiko, yani ni fundi kwenye pitch. Mechi ya Yanga na Coast, huyu bwana mpaka Arusha ilifika kipindi akawa anacheza kama vile yuko jeshini,
Morrison Mo.
Hii ndio namupa na Munyima, amemning'iniza mtu tamu, ameanguka chini. Mwamuzi anasema ni madhambi yale. Super Ben mjanja mjanja kweli kweli, anapatiwa kadi hapa. Bernard Morrison anamwambia vipi Rafael Ikambi, hujaona? Anamwambia cheza mpira, jukumu langu ni kutafsiri sheria 17. Alikutana na Nimubona Emil akavutwa ile mwamuzi ya kuona. Bernard Morrison akasemaje? Kaputa mpira chini. Bernard bwana lalamika kweli kweli. Rafael Ikambi anamwambia sitaki mazoea, usinizoee. Leo chupa limeamka na chai.
Yani kidogo kafanya mikono yake hivi kwa ajili ya Morrison, sababu asipofanya hivi maana yake anakula huyo umeme, anakula marefa wetu anampa,
Umeme.
anajiangusha yule. Wewe uligundua nini mpaka ukawa yani akija Morrison hivi unafanya hivi? Kwa nini uko unafanya sana hivi?
Pale namuonesha refa kama sijafanya kosa, sababu unajua yule jamaa ukimgusa kidogo anaanguka.
Kwa hiyo kumbe unamjua,
Nishamzoea, nishamuona kabisa, game nyingi namuona
ndio maana ukawa sasa unampa ishara refa, baba hapa kwangu mimi amani.
kabisa.
Na ulifanikiwa kumdhibiti Morrison. Mabeki wengi sana yule bwana anawasumbua mabeki wengi sana lakini sababu mimi ya kuja Tanga au kuja kukufuata wewe, niliona maajabu ile mechi umemtia pini vizuri tu
Unajua ile mechi ilikuwa mechi kabisa, tulikuwa tunatafuta pointi tatu sisi kwanza kama timu yetu Coast. Tulikuwa tuko na concentration iko juu kabisa. Sasa mimi kumchunga Morrison kabisa, ni mchezaji mzuri, namjua kama anachenga nzuri, muda wote anaweza kupeleka kwenye box, anatafuta penalty, yani anaweza kutafuta chochote anataka anakifanya.
anajua.
Yes. Sasa na bahati yangu na mimi ni mtu mwenye nina experience mpira, nishaucheza muda mrefu sana. Sasa najua nikikutana na ma striker wa vile ama washambuliaji kama wale, najua kama nishamuona kwenye game fulani fulani, najua nitamkabaje. Sasa ndio maana nilikuwa nikimfikia natafuta mpira tu, nikiona kama nataka vitu vingine napandisha mkono tu, namuonyesha kama mimi sijafanya chochote, natafuta tu mpira.
Burundi hatuwawezi kishabiki tunawaweza, yaani kwa domo Tanzania mtuwezi nyinyi Burundi, ila kwenye uhalisia, kuja kwenye uhalisia Burundi hatuwawezi kwenye basketball, tena kwenye kikapu huko ndo mama yangu, msiguse, tunafungwa mpaka 100 100 na Burundi. Kwenye mpira hatuwawezi. Sijui mchezo gani Burundi tunawaweza. Nataka kujua kitu kimoja, system yenu hii ikoje? Yaani labda na sisi kidogo tuige, yaani mnafanya kitu gani mpaka mnafanikiwa, au nakosea bwana mkubwa?
Uko sahihi kabisa.
Sawa.
Tena nasema hakuna system ya maajabu. Sisi tunamfuata kwanza mwalimu anachotuelekeza kwenda kufanya uwanjani.
Na tunajua kabisa kama mpira wetu wa kule Burundi, sisi mpira wetu haulipi kama huku. Sasa tukienda uwanjani pale tunaenda kutafuta maisha. Tunaenda kutafuta nini? Maisha, sababu kule mpira wa Burundi haulipi.
Ndio. Haulipi kabisa. Kabisa.
Sasa kama unataka kusonga mbele, lazima sasa wakati uende kupambana utafute.
Upambane.
Ndio maana unakuta uwanjani kabisa kila mchezaji akiingia uwanjani bana anajitafutia riski kila mtu.
Kwa sababu hata sisi huku Tanzania tunaishi sana kiujamaa sana. Yaani umeamka asubuhi nyumbani unatoka una shingumu, ukipita pita kona utakuta sehemu utakula, utapata hela, maisha yanaenda hivyo. Lakini wenzetu huku Burundi washakutana na misukosuko mengi, nini, wanapambana kutafuta maisha. Ndio maana mtu akipata nafasi aiache, aichezei, anapita nayo.
Haichezei. Kwa hiyo sisi maisha bora ndo tunaboteka kidogo.
Sisi huku si mtoto wa mjomba, shangazi, mamdogo, wote mnaishi nyumba moja, ukoo mzima mnakutana nyumba moja, uende nje ukapate shida ya nini?
Hizi sifa tunazompa Feitoto, tunazompa Mkude, tunazompa Feitoto, Mkude, Shuaboi, Shomari Kapombe, Aishi Manula, hizi sifa tunazowapa ndio za timu ya taifa hao. Sifa tunazowapa wanastahili.
Wanastahili. Kwa sababu unamwona mchezaji kama Mkude. Mkude washapita makocha pale kama Simba, washapita makocha wengi. Toka naanza kucheza sio 2012 washapita makocha zaidi ya 10. Lakini hamna mzungu, hamna kocha yote anayekuja anamweka benchi.
Sawa. Huo huyo Mkude, Simba wanacheza mechi na Kagera Sugar. Kagera Sugar kuna ufudu pale. Ufudu tu anaitwa ufudu. Panachimbika.
Sahihi.
Kwa hiyo level zao za kawaida.
Level sio sawa. Hata unavyomuona wewe Aucho akikutana na Mtenje naye panachimbika.
Sasa Mtenje sasa zarafu, sasa kumuua mtu hoja.
Bangala si umeona juzi.
Wewe Mtenje mbona alitaka kumuua mtu? Hivi Mtenje mfano angekuwa na panga au bastola, si angempiga nayo yule? Maana ile ajali ya Mtenje alomchezea yeye ni Kibangala, kwa mfano angekuwa na bastola angempiga nayo.
Sasa mbona ile waliikamata kama vile itakuwa mtu, lakini yule ni mchezo.
Mtenje mkorofi, Mtenje ndio moja. Mechi ya fainali Yanga na Coast. Mtenje sikatolewa nje, alitolewa alitoka nje. Shuaboi kamsukumiza mtu uwanjani. Mtenje huyo katoka kwenye benchi. Kakimbilia kufanya fujo kule uwanjani.
Hizo Mtenje ndo kazi ya kiungo.
Umoja wa timu ule. Ndio umoja wa timu ule.
Wewe ukishakuwa kiungo utakuwa ukate umeme.
Korofi.
Viungo wote lazima uwe katili. Wewe unakuwaje kiungo laini laini wewe?
Kiungo laini laini.
Kiungo lazima ukate.
Kiungo mechi sita hata kadi ya njano huna.
Sasa wewe kiungo bwana.
Wewe ukabi wewe muongo na uogope wenzako.
Kiungo je hata kuingia uvunguni.
Kwa hiyo wewe type ya Mtenje ndo kiungo atakuwa vile.
Hapo yani hapo ndo viungo adimu duniani.
Dakika mbili umemfuata refa hapo na kumpokea.
Yaani hao ndo viungo adimu duniani. Kiungo atakuwa uchimbe. Kiungo unakaba kweli yani.
Roy Keane.
Unakaba hadi sala.
Simba ilikuwaje? Ulicheza msimu mmoja?
Nilicheza pale panabaki kama mechi 5 6 hivyo. Kwa matatizo ya tukakorofishana na viongozi, tulikuwa kama wachezaji watano wa kigeni wa sita. Kuna mambo hatukusikilizana vizuri, tukakorofishana pale. Kaniomba tu mimi niondoke, na wachezaji wengine wote tulikuwa kina Kiza Diego naye tuliondokea kama pamoja tu. Tukapiga namba 2, namba 3, namba 7 wananichezesha.
Hadi kushoto.
Kuna siku hata kuna mwalimu alinichezea namba 6, mimi na Mkude pale katikati.
Hivi hawa Coast wachezaji hao wanapataga wapi? Coast, scout wa Coast, yani Coast kuna mtu mmoja atakuwa hatari sana. Sababu mtu kama huyu na CV yake kucheza Coast, yani Coast kuna mtu, yani Coast mtu anayewatafutia wachezaji msimuache. Pamoja huyu kwenu hawezi kukaa. Huyu hawezi kukaa. Yani ndo haki ilivyo, kipozeo anasema. Haki na choma choma. Hawezi kukaa. Lakini anayetafutia wachezaji Coast mtu huyu bwana yuko Coast. CV yako umeisikia?
Nimesikia.
Ili Coast wafanyaje ili huyu jamaa wabaki naye?
Coast ile wabaki naye huo. Kwa sababu mchezaji mzuri, nimemwona kwenye mechi ya Yanga ile alikuwa anamwaga sana maji, anakaba.
Anamwaga sana maji.
Anamwaga sana, anaweka kwenye box, labda walikuwa wanashinda wenyewe wale washambuliaji kumalizia, ila maji alikuwa anamwaga sana. Sasa ili Coast wambakishe, wanatakiwa yani wampatie bonus, yani kama kwenye mshahara, maana kila mtu
Mazungumzo yanaanza kuharibikia hapo. Hiyo ndio shida iliyokuwepo. Lakini vizuri unavipata. Vizuri unavipata. Ana kila kitu. Yaani kwanza anza fullback ya kisasa. Muda wote yuko nyumbani kwako. Hapo kumbuka upande wake yuko Morrison. Morrison kumdhibiti sio jambo dogo.
Sio vile
Unamdhibiti Morrison na cross unapiga.
unapandisha mashambulizi na unakaba.
Si ulimuona? Au mimi namsingizia anayoongea?
Nilimuona. Msingizie.
Mashabiki wa Tanzania wanapenda sana kublame wachezaji matukio. Wako sahihi, mshabiki anataka raha. Lakini basi hiyo raha na mpira dogo ujue. Sisi tunapenda mpira, hatujui football. Umeona huyu sifa anazopewa? Siku moja tu akija kufanya mistake ndio shughuli yake imeishia hapo kwa nchi yetu. Yale mema yake yote yale unasahau.
Yanafutika.
Nini Tanzania tufanye ili tuweze kubadilika kwenye swala la mpira?
Tanzania hii tubadilike katika mpira, na tukia tuanze huku chini. Tuwe na mfumo kabisa wa kuwakuza vijana.
Burundi kuna academy.
Yes, zipo.
Kila timu
Yes. Hizo wanazo.
academy kabisa, au kama academy zetu hapa, academy hewa.
Academy. Academy kabisa.
Sio hewa.
Hamna.
Hapa academy wanayo Mtibwa na Azam. Lakini Coast wanayo. Lakini academy wanayo Mtibwa na Azam. Ila Coast wanayo, Biashara wanayo, Geita wanayo, kila timu wanayo. Ila walokuwa na academy ni Azam na Mtibwa. Ila Coast wanayo. Sipo wala Coast.
Zipo.
Wanayo Coast. Wanawapigia simu. Miaka 35 twende mradi kisura chako. Yaani issue ni sura. Yaani issue ni muonekano wa umbile lako na sura. Academy haiko hivyo bwana, tunaogopeana. Kwa hiyo Burundi kuna system academy. Sasa tutawafikia
Hatuwezi kuwafikia. Hatuwezi kuwafikia. Ndio hivyo natakiwa tuwe na mfumo, yani kuanzia huku chini kwenye academy, vijana wakuzwe za ukweli,
ila academy ya ukweli sasa, sio ya kuangalia muonekano.
za ukweli zile. Vijana wakuzwe, wafuatiliwe, waangaliwe mpaka wanakuja kukua huku. Watakuwa vizuri. Sio tunakuja tunalalamika mwisho wa siku hapa sijui wachezaji wa kigeni wanaongezwa kwa 12 kati mfumo wenyewe mbaya kwenye timu sijui.
Kwa hiyo wewe wazaji kwa 12 wewe unaona ni sawa.
Mimi naona sawa kwa sababu hatuna mfumo mzuri wa kuanzia huku chini. Sasa kama klabu huwezi kuwabebesha zile lawama kwamba sijui wachezaji wa kigeni wawe kama wakisajiliwa 12 wacheze 8, wengine wacheze wengi wazao. Huwezi kuwalaumu klabu kwa klabu sio shughuli yao. Kwa shughuli yao klabu ni kuhakikisha kwamba mafanikio yao ya klabu yanakamilishwa. Kama kimataifa wanafanya vizuri, kwa timu ya taifa tunatakiwa sisi kama yani serikali yetu au Tanzania kwa ujumla tuwe tuna mfumo mzuri wa kuwakuza vijana kwa kutokea huku chini, ili mwisho wa siku wakija kuwa wakubwa watakuwa wako vizuri kama wenzetu kwa wanavyofanya.
Sisi tumekwama sana, ukitaka kuamini sisi tumekwama. Sikiliza na muuza swali, muuza mayai. Muuza mayai dogo tu. Yaani muuza mayai dogo tu. Lakini wewe unajua sisi tumekwama Tanzania bwana, Nimubona. Sikiliza tulivyokwama eh. Wewe timu gani?
Yanga.
Umeona? Umeona shida hii? We timu gani?
Simba.
Wewe timu gani?
Simba.
Wewe timu gani?
Simba.
Bwana muulize na wewe tusikie bwana.
Kuna eh?
Muulize na wewe tusikie.
Sasa kama hawa watoto tu ndo hawa ni watoto tu. Wewe bwana.
Mi Coastal.
Asante bana. Asante kabisa.
Huu mfano dogo njoo.
Huu mfano niliouliza hapa, hiki ndio kinachotukwamisha nchi yetu. Wewe dogo, timu gani?
Yanga.
Ah, tunafanikiwa vipi? Eh? Unajua hii tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba nchi nzima ndio iko hivi. Alafu tufanikiwe hata ashuke nani, haiwezekani. Wewe kwa nini unaipenda Yanga?
Yanga ni timu nzuri.
Ina uzuri gani?
Sinapiga mpira.
Inapiga mpira sana. Kwa hiyo Vitalo ya Burundi umeenda mpaka Kongo. Kongo ligi yao nao vipi? Kama yetu siasa nyingi au?
Hapana.
Maana wale nao wale. Wale tumetofautiana kweli wale.
Wale ndio wengine kabisa wale.
Eh? Kongo.
Ah, yes.
Ligi yao kidogo ina afadhali eh?
Ina afadhali kabisa, afadhali
Ina upinzani kidogo.
kabisa. Kuna kama hizo timu mbili hizo ni timu za mashabiki. Alafu timu kubwa, ni timu kubwa alafu.
Mazembe na AS Vita.
Kama vile tu. Yeah.
Najua Azam TV Burundi wanaona nafikiri.
Ipo wanaiona sana.
Kwa hiyo mechi wanaangalia tuseme.
Wanaangalia sana.
Na vyombo vya habari vya Burundi huwa wanazungumzia wachezaji.
Wa nchi sana.
Wewe walizungumzia hii mechi ya juzi?
Sana na mapicha kila kitu chote wanatumania kule Burundi, anaambia bana hongera sana, mchezea mechi nzuri sana vitu hivyo.
Ah?
Yes, wafuatilia sana. Na ili kwanza kama national team wakuite, lazima kwanza wanaona na wanasikia na wanauliza huko nje.
Okay. Okay.
Yes.
Kwa hiyo kumbe wanafuatilia.
Sana kabisa. Kama hawajafuatilia maana kwenye national team hawezi kuita mtu hivi bila hajajua nani ya kwake iko vipi.
Sasa sehemu nyingine kuna Waburundi wengine wapo sehemu ambapo hakuna platform ya TV.
Mamiji yes. Yes, kuna wako hapo hapo.
Kwa hiyo kama juzi wameangalia kabisa, wakaanza kudiscussion ni Mboma kuzungumzia kwenye maredio nini.
Wameangalia sana kabisa. Sana. Kabisa.
Umemsikia? Mimi ninachofanya hiki bwana, hiki ni kijiwe. Mimi sichezi mpira. Huyu bwana hachezi mpira. Huyu hachezi mpira. Tunatoa shughuli zetu. Sisi tunaongea chochote na watu wa mpira hamwezi kutufanya chochote hamwezi. Sawa eh? Nikwambia kitu kimoja. Umemsikia watu kusema kacheza Arusha na Yanga. Burundi wamefanyaje? Tena wanamdiscuss kwenye nini? Yuko mtu na asilimia wa Tanzania wanacheza nje ya Tanzania. Mimi sijawahi kumwona siku kwanza wanamzungumzia Himid Mao Mkami. Mnamjua kwanza Imidi yuko wapi?
Ninja.
Unajua yuko wapi?
Misri.
Yuko Misri. Himid Mau anacheza ligi ngumu Afrika. Yaani Misri anacheza Misri ni mwanaume.
Ligi namba 1.
Hey! Yuko Mtanzania anacheza ligi namba 1 Afrika. Alafu sio wala. Yaani wala. Tunahangaika na Mtenje, tunahangaika na nani? Wala. Sio maredioni, sio kwenye TV. Na kila weekend Himid Mau anacheza. Mimi mechi zake nyingi sana nazifuatiliaga. Au Pyramids sijui Ahali sijui Zamaleki ambao wakija huko watu wanachanganyikiwa. Himid Mau anacheza nao kila weekend. Na ndio midfield ya juu. Ligi ngumu Afrika. Ligi namba 1 Afrika.
Na unajua nini?
Ila si
Watanzania watu wanapenda vitu vya ovyo. Wanapenda vitu vya ovyo. Ndio maana unaona Mandonga kapigwa, alafu yeye ndo anatangazwa.
Bwana. Yaani yeye ndo maarufu.
Yaani wewe ukiwa unafanya vizuri, hamna mtu anayekuona. Kama hata Diamond anachukiwa. Umeona mtu akaamka tu akamchukia hata mtu mmoja kawekeza Simba au Azam TV imewekeza, lakini watu wakaichukia tu bila sababu.
Azam TV tunachukiwa kweli, kuna watu nao wanatuchukia.
Lakini mtu amefanya vibaya, ndo huyo anayepewa jina.
Na ni moto anafanya. Azam TV anaikataa kila uwanja. Umeona hapa Mkwakwani?
Umeona pale kuna lile nani? Tunaweka taa kila Azam TV anaweka taa viwanja vyote.
Kweli.
Sawa eh?
Kweli.
Azam TV ligi ya Tanzania nafikiri kaishika 70%.
Kweli.
Azam TV kaboresha posho za marefa.
Kweli.
Azam TV anatoa mshahara kwa kila mchezaji wa timu zote za ligi kuu.
Kweli.
Kusumbua sumbua hii, yani kidogo anachangia.
Kweli.
Lakini haizungumzi kama hivi kwa sababu anafanya nini? Anafanya vizuri. Kwa hiyo Tanzania kitu cha ovyo ndio kinachopendwa.
Hiyo ipo wazi. Yaani hiyo ipo wazi. Wewe sio zamani unakaa unasikiza mpira kwenye redio. Yaani kuiona Simba au Yanga unaiona kwa mwaka mara moja, tena ikija mkoani kwako. Lakini sasa hivi unaona watu.
Sasa sawa, Tanzania tunapenda vitu vya ovyo. Mpaka hawa watu ambao wamesomea journalism, wamesomea uandishi wa habari, yani hawa watu ambao professional zao. Huyu kacheza Arusha juzi, Burundi wamemdiscuss, wamemchambua, wamefanya nini hivi. Unajua wanawafuatilia wa Burundi wote. Kwa nini Tanzania yani
Si ndio umesema kwamba timu zenyewe si ndio Simba na Yanga? Wewe unaona kwenye magazeti kila siku anazungumzwa Manzoki.
Ukiamka
Ukiamka Manzoki, Manzoki.
Instagram, Kwenye TV
Manzoki. Wakati kuna watu hapo kwa timu ndogo kwa wakina George Mpole top scorer, unajua mpaka sasa hivi anaongelewa.
Kumsikia tutaki. Kwa sababu wetu. Yaani sisi basi. Yaani sisi tuna shida nyingi wewe. Ndio maana nimekwambia sisi kufanikiwa hatuwezi. Hatuwezi. Wewe una mtu anza ligi namba moja Afrika. Na hata kumzungumzia umzungumzie. Huyu anacheza Costa anazungumzia Burundi. Tumerogwa. Watetee TFF ehe.
Sitetei TFF.
Ehe. Unasema aliitwa?
Aliitwa, alicheza. Sasa unajua umri ushaenda yule.
Umri ushaenda? Ehe, wewe ndio ninayekutaka wewe. Himid Mao umri umeenda. Himid Mao na Mkude unahisi nani ni mkubwa?
Himid Mao na Mkude. Mkude mkubwa kidogo.
Kwa hiyo Mkude umri hujaenda.
Umri umeenda, si unaona sasa hivi mwenyewe ashaanza kukaa benchi yule.
Okay. Kwa hiyo tunaangalia umri au performance?
Performance.
Ligi bora Afrika ni Misri. Ligi ngumu Afrika ni Misri. Mtu anayecheza huko Misri na ana perform first 11 aanzi benchi. Tunahitaji kumjaji.
Hapana.
Why unasema umri ushaenda na mtu anacheza kwenye ligi ngumu?
Sasa unajua kuitwa timu ya taifa inaangalia na mapendekezo ya kocha, ndio kama hivyo alivyosema Danieli hapo kwamba anacheza mchezaji timu anacheza ligi ngumu, lakini Tanzania hazungumziwi. Tunazungumzia kina Mandonga.
Kwa hiyo na wewe sasa umerudi kule kule.
Nimerudi kule kule.
Politics. Siasa. Mandonga mtu kazi.
Mandonga mtu kazi. Kila siku anaandaliwa michongo.
Na anapiga hela. Nimubona, una neno gani kwa mashabiki wa Tanzania tusiojua mpira?
Neno naweza kusema kwa mashabiki wa Tanzania, waendelee wana support kwanza wachezaji wao wa nyumbani ili na wenyewe waweze kufanya vizuri wapande.
Sisi Nimubona tena umeongea vizuri hapo. Unasikia bwana? Sisi na wachezaji wetu wa nyumbani mpango nao hatuna. Ukiangalia Simba Day au la siku ya mwananchi, siku ya mwananchi. Sisi hatupendi vyetu. MC sasa. Fei Toto. Mashabiki. Bakari Mwamnyeto. Morrison! Makatelo Morrison. Hata ile sauti unajua iko tofauti. Unajua sasa ile sound. Anavyoitwa Fei Toto, anavyoitwa Mwamnyeto, Jobu. Sasa akija sasa huyo mwenye passport tofauti. Yani ile Morrison! Ile sound iko tofauti. Aucho! Yani afu hilo jukwaa sasa.
Watu wanakaanga chips.
Nani? Na huku Simba hivyo hivyo. Anapoitwa Mbongo, sijui Jonas Mkude, watu tu ngoja sasa aitwe Chama. Yaani hiko ndo kipimo pekee cha kugundua Tanzania vyetu. Lakini huyo Aucho, huyo akini Bangala bila ya Fei hawachezi.
Na ukiangalia mshahara wale, lakini Fei anacheza. Kama nilivyosema hapa, wanakuja wanaokuja, lakini Mkude hapana. Lakini bado anaitwa Mkude, watu wanasubiri mpaka aitwe Chama.
Anacheza. Sema na nyie.
Huyu Mrundi, huyu ni Mburundi. Kasema hapa, anawaambia mashabiki wapende
Yeah. Sema na nyinyi nao wachambuzi waandishi na nyie waga.
Lopoka, ndo vizuri. Lopoka asikie James Samuel.
Umeona akasajiliwa nani yule kutoka Mbeya Kwanza, nani Habibu Kiombo kwenda Simba. Wachambuzi wote, oh Simba wameenda mchukua Habibu Kiombo, sio mchezaji wa kwenda kucheza level za kimataifa, sio mchezaji wa kuchezea Simba. Umeona? Lakini ni mchezaji ambaye umeona katoka kacheza Mamelodi, kaja Mbeya Kwanza akacheza su mechi 15 kafunga goli 6 su 7.
Mchezaji mzuri, yani uwiano wake wa magoli
Lakini wakwambia oh sio mchezaji wa kuja kuchezea Simba.
wanamdidimiza mbongo mwenzao.
Lakini akija mwingine ndo mlete nani?
Sisi tunaumwa. Watanzania wote tuende tukaombee kwa Manposa, tunaumwa. Sisi tuna matatizo. Kwa hiyo kumbe hadi wachambuzi.
Wachambuzi ndio ndo wa kwanza.
Yaani sisi tuna shida.
Wasapoti kwanza wachezaji wao wa nyumbani ili na wenyewe, kwa sababu najua kama wachezaji wa nyumbani wana uwezo mkubwa sana, na najua kabisa wakiendelea na wasapoti najua watafika
Mbali.
mbali sana. Yes.
Kwa nini kuweka nywele hivyo?
Ndio kwa kuta mara nyingi hata unaona kama uko uwanjani unaweza kuwa unajua mpira sana, lakini kama haujakuwa hata harama hata moja na tofautisha na wale wachezaji wote hawakuoni, lakini ule mwenye hajua hata mpira uko pale uwanjani ameweka harama zake huku, yaani atafanya kitu kichi kimoja tu, yaani uwanja mpaka mechi itaisha watamuongelea ni yeye tu.
Una hakuna chochote.
Sasa sikia, ndo nikasema hata niweke kwanza kidogo, na inanipendeza kwanza, nikasema acha niweke, sababu hata vile vile nitakuwa nafanya nakuwa tofauti nao, nakuwa tofauti na wachezaji wengine, naonekana kabisa.
Wakongo. Kwa hiyo kama wewe ubora weke bleach. Ah, of course yeah. Imekaa vizuri. Na wewe bora weke bleach. Wewe uko tofauti kabisa. Kama cost bleach na peke yako.
Yes.
Nilienda Chamazi siku moja, ile siku ya Azamka. Sisi watu wa production tulikuwa tunaenda mapema sana. Nimemkuta Sopo na mayai matatu ya kukaanga huku ya kuchemsha asubuhi. Sababu unajua Azam mna mswala maziwa. Maziwa kunywa lazima Azam. Sawa eh? Sasa naambia Sopu, kwa nini unywe maziwa? Mimi sipendi bwana, mimi sipendi. Nikamwambia sio upendi. Ulipotoka kule utaratibu huu. Kwa hiyo bwana, nikamwambia jitahidi Sopu, nani bwana Sopu uzoee kunywa maziwa. Yaani Azam wanakunywa maziwa asubuhi kabla ya kwenda mazoezini. Azam ikifika yaani kama siku hawana mechi, saa 11 jioni mnaenda kunywa chai, na wanakunywa chai na kipande cha yani cha kuku, aidha iwe paja au kidari, sawa eh? Wanakuwa na pancake. Pancake ni chapati za maji nafikiri. Pancake eh? Na pancake mbili mbili. Kwa hiyo Azam wanakula mara 5 kwa siku. Na muda wote tunda lazima liwepo. Nikamwambia Sopu ukilali unanenepa. Sio maana Akbari buffet ile.
Kwani Costa iko poali. Sasa zile goli tatu zilikuwa zinatoka wapi zile?
Niache. Sitaki bwana wewe. Goli tatu ile kuna mtu alikaa kwenye benchi.
Si umeona?
Kuna mtu alikuwa remote kwenye benchi. Bana sikiliza. Hii bana ni Soka Kijiweni, nilikuwa na moyo wangu na fubaka yangu ya mpira, nimebora niko na wadau. Lakini muuza mayai Yanga. Nilikuwa na wadau wangu hapa tunapiga story hivi hivi kuhusu soka. Sawa bwana.